Haleluya. Nitaenda kuomba na wewe mama ambaye ni mama. Nitaenda kuomba na wewe. Tumejifunza leo kwa habari ya neema, kwa habari ya kutofautishwa, kwamba kuna maisha fulani ambayo unayo, kuna hali fulani unazipitia kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini tumejifunza kwamba kumbe kuna uwezesho upo wa wewe kutoka kwenye hayo maisha kwenda kwenye maisha mengine. Tumejifunza kwamba kumbe kuna upekee ambao mtu anaweza akaupokea akatoka kwenye hali aliyonayo akaenda kwenye hali nyingine. Sikiliza, mahali ulipo, kiwango fulani cha neema ulichonacho huamua maisha gani uwe nayo, huamua vitu gani uvipate, huamua watu gani wawepo na waondoke kwenye maisha yako. Yamkini kuna watu wameondoka, kuna vitu vinaondoka, umeishi maisha ambayo hayana amani, hayana furaha. Lakini tumejifunza kumbe kuna amani iko mahali fulani, kuna eneo fulani ukikaa la neema, kuna neema fulani, kuna kiwango, kuna mahali Mungu akikuketisha, amani kuipata ni kitu cha kawaida, furaha kuipata ni kitu cha kawaida, uponyaji watoto kwenda vizuri ni kitu cha kawaida, mwenza wako kukaa vizuri ni kitu cha kawaida, watoto wako kustawi na kuwa na neema isiyo kwa kawaida ni kitu cha kawaida. Ni usiku wa wewe kuwa mama tofauti, ni usiku wa wewe kuwa mama asiyekuwa kawaida, ni usiku wa wewe kutoka kwenye kuwa mama wa kudharaulika nyumbani, wa kudharaulika na majirani, kazini, mahali fulani, kwenye maisha ya kawaida, na kuketishwa kwenye neema ambayo utaheshimika nyumbani, utapewa heshima kwa watoto, majirani, kazini, na yamkini hauna kazi, Mungu atakuketisha kwenye neema ambayo utapata unachokihitaji. Haleluya, haleluya. Haijalishi unapita wapi, sema Bwana Yesu, ninamwamini mtumishi wako. Sema ninaamini alichoniambia leo kwamba kumbe mahali nilipo, mambo unayoyapitia, naweza nikapata neema nyingine kubwa zaidi ya hapa, nikaenda kwenye mazingira mengine, nikabadilika kabisa, nikawa mtu ambaye sio mimi tena wa leo. Sema Mungu uliye hai, achilia hiyo neema ndani yangu, neema ya kutofautishwa, neema ya kujaa kibali, neema ya kujaa upendeleo, neema ya kustahilishwa kwenye mazingira tofauti tofauti, neema ya kuheshimiwa nyumbani kwa watoto na kwenye mazingira mengine tofauti. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia neema uzima ndani yangu, achilia neema ya afya ndani yangu, achilia neema ya ushindi ndani yangu. Sema Bwana Yesu, achilia neema ya amani ndani ya maisha yangu. Sema Bwana Yesu, achilia neema ya kupata vitu ninavyovitamani kwa njia nyepesi. Sema Mungu, haukunileta duniani niishi maisha niliyo nayo, niteseke, niumie, nikose, nihangaike, niwe ni mtu wa kulilia watu, niwe ni mtu wa kuumizwa. Umenileta duniani nistawi, nimiliki, nijawe furaha, niwe na maisha ya kipekee sawasawa na neno lako. Sema Mungu, achilia neema ya kuvuka mahali nilipo, ya kwenda ng'ambo ya furaha yangu. Sema Mungu, achilia neema ya kustawi kimaisha, Ya kuwa mama wa kipekee, ya kuwa mama bora, ya kujawa hekima katika maneno, katika maneno, katika matendo. Nipe roho ya ubora ambayo wanawake wengine, ambayo itanitofautisha na wanawake wengine. Ni kweli kuna maisha ninayo, ni kweli kuna mahali nipo, lakini Mungu nahitaji kutoka hapa kwenda kwenye ng'ambo nyingine tena, na nahitaji kumove kwenda hatua nyingine ya maisha. Sema Yesu, sema Yesu, sema Baba, nijaze hiyo neema, nitofautishe kwenye familia, niondolee hali niliyo nayo, hali ya kudharaulika, hali ya kuchukuliwa kawaida. Nipe neema ya kuheshimika, nipe neema ya upendeleo. Sema Baba, ninaamini bado inawezekana, ninaamini Mungu sawasawa na neno lako. Leo natofautishwa, leo napokea neema mpya, neema ya heshima, neema ya upendeleo, neema ya kupendwa zaidi, neema ya kujaliwa zaidi, neema ya kuthaminiwa. Haijalishi watu wamesema nini, haijalishi huko nyuma kumetokea nini. Sema Yesu, nivike neema ya kwenda hatua mpya, ya kwenda kwenye majira mapya, ya kung'ara kwa upya, ya kustawi kwa upya, ya kupenya mazingira ambayo kwa namna ya kawaida hapo mwanzo sikuwa na neema hiyo ya kupenya. Sema Bwana Yesu, nivike hiyo neema. Sema Bwana Yesu, nivike hiyo neema. Sema Bwana Yesu, nivike hiyo neema, nivike neema, nikalishe kwenye neema ya kupata nachokitaji, ya kuwa vile natamani, ya kwenda pale nataka, sawasawa na neno lako, sawasawa na neno lako. Mungu umesema, Mungu umesema katika ile Wakorintho wa pili 9:8 kwamba tukipokea wingi wa neema hatutakosa mahitaji. Sema Bwana Yesu, na mimi hiyo neema nahitaji, neema ya kujaa utele kwenye familia yangu, neema ya kupata vitu tele kwenye familia yangu, neema ya kutokupungukiwa, milango ikafunguke, milango ikawekwe wazi, tusipungukiwe kwenye familia, tusikose, tukajawe utele, tukajawe unono, tukajawe vingi. Sema Yesu, ninaomba Baba, mimi kama mwanamke katika familia yangu, katika nyumba yangu, nikawe chanzo cha baraka, nikawe chanzo cha neema, nikawe chanzo cha utele, nikawe sababu ya baraka kwenye familia yangu. Mwenza wangu akalijua hilo. Mungu, ninakusihi ukanipe kibali kuliko wanawake wengine. Ni kweli wanawake wapo wengi, ni kweli wanawake wapo wengi, lakini mimi katika nyumba yangu, mimi katika jamii yangu, mimi pale kazini, Mungu nipe neema ya kipekee, nifanye kuwa mwanga, nifanye kuwa chumvi. Bila mimi uwepo wangu ukaonekane, nisipokuwepo uwepo wangu ukaonekane. Sema, ee Bwana Yesu, niheshimishe, nipe neema ya kuheshimika, nipe neema ya upekee katika maisha yangu, kwa watoto wangu, nifanye kuwa mama wa baraka, nifanye kuwa kujaa neema ya upekee. Sema e Bwana, sema e Bwana, nipe miguu ya kutembea, nipe neema ya kutembea, nipe neema ya kuona katika familia yangu, kwa kuwa mwanamke ni mwonaji. Nipe neema ya kuona mahali ambako yamkini watu wengine hawaone. Mimi kama mwanamke, mimi kama mama, Mungu nipe neema ya kusikia, nipe neema ya kusikia kama mama, nipe neema ya kuona hatari kabla haijatokea, nipe neema ya kuona vipawa vya watoto wangu, nipe neema ya kuona vitu kabla havijatokea, kwa kuwa mimi mama ni nabii wa familia yangu, ni mwonaji wa familia yangu. Nikitamka vitu lazima viwepo.
Kwa kuwa Mungu amenipa nguvu ya kusaidia, nguvu ya kuumba, nguvu ya kutengeneza, nguvu ya kufanya vitu vitokee, nguvu ya kufanyika radha kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu. Sema, Bwana Yesu, niketishe kwenye neema nyingine, niketishe kwenye majira mengine, niketishe kwenye hali nyingine. Hapa niliko sipo sehemu yangu, hapa nilipo sipo sehemu yangu. Nipe viwango vingine kiroho vya kukujua wewe kama Mungu wangu. Nipe viwango vingine vya kiroho, nipe neema nyingine kiutumishi, nikutumikie wewe. Sema, nipe viwango vingine nikutumikie, nikujue, niwe mama ambaye nitafanya watoto wangu wakujue wewe, nitaifanya na familia yangu iseme hapana katika hili, iseme hapana katika hili. Yesu, nifanye kuwa mama wa kipekee. Sema, Yesu, nifanye kuwa mama wa kipekee, nifanye kuwa mama wa baraka, nifanye kuwa mama wa baraka, nijaze neema, nijaze upendeleo. Mungu, nipe neema. Anza sasa kumwambia Mungu eneo gani ambalo unatamani Mungu aachilie neema zaidi. Je, ni mpenyo kimaisha, kikazi, kindoa, au ni mahali gani? Je, ni kwenye afya? Je, ni mahali gani? Pokea mpenyo mahali hapo, pokea uzima kwenye ile eneo, pokea kufunguliwa, pokea neema kuwa huru kama mama, ukaachiwe mahali popote adui alipokuwa amekamata maisha yako, adui alipokuwa amekamata mambo yako, adui alipokuwa amekamata ndoa yako, adui alipokuwa amekamata familia yako. Umekuwa ukichukuliwa kawaida kawaida. Leo ninakuvika neema nyingine. Pokea neema, pokea neema. Kemia mata yemeka makoria kemia mandorobo. Hautakiwi kuchukuliwa kawaida tena, haitakiwi wakuchukulia kawaida mahali popote walipokuwa na kuchukulia kawaida, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye familia, iwe ni mahali popote, ninakuvika neema sio kwa kawaida. Mme wako, mwenza wako akakuone kama ua zuri ndani ya familia, akakupenda kuliko mwanzo. Sikiliza, sikiliza. Esther ni kweli alikuwa wanawake wengi, lakini alipata neema tofauti na wanawake wengine. Na wewe pokea neema ya kusikilizwa, pokea neema ya kueleweka, pokea neema mvuto wako ukaongezeke. Ikiwa kuna agano lolote, ikiwa kuna madhabahu yoyote ambayo inafuatia maisha yako, ikiwa kuna yeyote katika ulimwengu wa roho ambaye anajaribu kutrigger maisha yako, nazungumza naye popote unaposikia sauti hii, nazungumza, najua. Sikiliza, ninapokuombea wewe, ninaongea na zile nguvu ambazo zimekushika, zinanisikiliza, kwa kuwa maisha tuliyo nayo ni dimension nyingine. Mtu ni frequency, mtu ni wave ambayo inatembea, ambayo ni wave lakini ni particle. Mtu ni frequency nyingine. Kwa kama kuna frequency yote ambayo imekamata maisha yako, ninazungumza nayo kwa jina la Yesu hai, ikakuachie, ikakuachie. Pokea neema kuwa juu, pokea neema kuwa mama wa baraka, kuwa mama wa kipekee, kuwa mama ambaye si wa kawaida kwenye familia. Mme wako akakutazame kwa jicho lingine tofauti na mwanzo, kinywa chako kikatonetone asali, kikajae maneno mazuri kwenye familia yako. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi kumetokea nini kwenye familia yako. Oh, pokea neema ya kushinda hizi nyakati. Pokea neema kutoka mahali ulipo. Mungu akatete na maadui zako, akatete na yule anayekuumiza, akatete na yule ambaye anapelekea ndoa yako iwe katika maumivu, ambaye anapelekea maisha yako yawe kwenye maumivu. Nazungumza katika ulimwengu wa roho, mahali popote mwenza wako alipokuwa amekamatwa, neema ya kubadilishwa, neema ya utofauti ikatawale juu yake pale alipo, ikazingire maisha yake.
Akabadilishwe katika jina la Yesu aliye hai. Enda kuomba na mimi, enda kuomba na mimi kama mama. Mwambie Yesu, nivike neema, nitofautishe na wanawake wengine, nitofautishe na wanawake wengine. Haitakiwi mimi niwe mwanamke wa kawaida, nisionekane kawaida. Nipe mvuto kuliko wanawake wengine, nipe kibali kuliko wanawake wengine, nipe kusikilizwa, nipe kujaliwa, nipe kung'ara, mambo yangu akafunguke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa kuna mahali ambapo mambo yako yalikuwa yamefungwa, mambo yako yalikuwa hayaendi, pokea neema ya kung'aa, pokea neema ya kupenya, pokea neema. Mwambie Mungu, enda kuambia Mungu. Haleluya, haleluya. Ikawe kama unavyoomba, neema ya utofauti kwenye hilo eneo ambalo namwambia Mungu, ikawe hivyo hivyo. Yesu yuko hapa. Mahali popote unapoisikia sauti hii, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa, anafanya kazi pamoja nami. Roho wa Mungu yuko hapa. Ndio maana unapoisikia sauti hii, kuna upako mwingine unaosikia, kuna neema nyingine unaisikia. Haleluya! Uwepo wa Mungu ukae pamoja na wewe. Oh, rabashanda rabakori hapa, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Milima iliyokuwa imesimama kwenye ndoa yako, milima ambayo ilikuwa imekuzuia usiingie kwenye furaha yako, leo ikavunjike, leo ikaachiwe, leo ikaachiwe. Yeyote aliyekuwa amesimama kusababisha maumivu kwenye maisha yako, nazungumza naye. Kama ni nguvu za kichawi, kama ni nguvu za kiganga, kama ni nguvu za aina yote ambazo zimekuwa zikitesa maisha yako, leo pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuachiwa, pokea neema ya kuachiwa, pokea neema ya kuachiwa. Kama ni vitu viko ndani yako, hivyo vikaondoke, hivyo vianze kutoweka, vianze kutoweka, vianze kutoweka. Pokea neema ya kutoka, pokea neema ya kuachiwa, pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza nuru kwenye maisha yako, natangaza nuru ya kuachiwa, natangaza nuru ya kuachiwa. Popote unaposikia sauti hii, popote unaponisikiliza, natangaza neema usiku wa leo ukawa ni usiku wa kutofautishwa kwako. Pokea neema kuwa mama mwingine tena, kuwa mama mwenye kibali cha kipekee, kuwa mama mwenye upendeleo wa kipekee, kuwa mama ambaye si wa kawaida. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Oh, haleluya, haleluya. Mbingu za Kristo zikaambatane na wewe. Uwepo wa Mungu ukaambatane na wewe mahali popote, eneo lolote ambalo ulikuwa umemwambia Mungu, hapa Mungu siwezi bila wewe. Ulipokuwa umemwambia Mungu, hapa Mungu siwezi kuvuka bila wewe. Oh, haleluya. Leo pokea neema ya kuweza, pokea neema ya kushinda, pokea neema, hivyo vitu vikafutike kwenye maisha yako, hayo mambo yakafutike, hayo mambo yakafutike, ukapate msaada usio kwa kawaida. Ikatokee neema, ikatokee mpenyo, ikatokee baraka zisizokuwa za kawaida, ukaingia kwenye furaha yako, ukaingia kwenye amani yako, ukaingia kwenye ushindi wako, ukaingia kwenye baraka zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni usiku wa kutofautishwa kama mama, ni usiku wa kutofautishwa kama mama. Wasikuchukulie kawaida, wasikuchukulie kawaida, wasikuchukulie kawaida, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakuheshimishe kwa namna isiyo kwa kawaida. Mungu akakuheshimishe. Pokea neema kuheshimika, pokea neema kuwa juu. Ikiwa una kitu unakifanya, pokea neema ya kuwa tofauti, ikiwa ni kazini, ikiwa ni mahali popote, katika jina la Yesu aliye hai. Ukawe ni mama wa kipekee, ukawe ni mama wa baraka katika nyakati hizi ambazo wanawake wengi wana namna fulani, wewe ukawe ni mwanamke wa kitofauti. Utakapotokea wakazione baraka, wakazione neema, wakauone ushindi, wakauone mpenyo. Utakaposema neno lako likawa la kipekee, Mungu akalibariki, Mungu akalipe neema, Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza yeyote aliyekuwa amekukimbia, yeyote aliyekuwa amekudharau, yeyote ambaye alikuwa amesema wewe si kitu, kuanzia leo akaambatane na wewe. Pokea neema ya kibali, pokea neema ya kuvuta vitu, kama ni uchumi, kama ni maisha, pokea neema. Oh, haleluya! Mungu wangu jitukuze kwa mama huyu. Yesu wangu jitukuze Baba. Mama huyu anayenisikiliza, Yesu wangu jitukuze mahali popote alipo, eneo lolote alipo. Yesu wangu jitukuze, Mungu wangu jitukuze. Yesu wangu onekana kwa namna isiyo kwa kawaida. Jambo lake lolote ambalo alitamani akuone wewe kwa muda mrefu, ikiwa ni uzao, ikiwa ni watoto, ikiwa ni nyumba yake, ikiwa ni kazi yake, ikiwa ni kiroho chake, ana mashambulizi ambayo hajui afanyeje. Leo Mungu mpe neema ya kutoka hapo, ya kuishi maisha ya uhuru, ya kuishi maisha ya furaha, ya kuishi maisha ya ushindi, ya kuishi maisha ya kicheko, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza kule popote mambo yake yalipokuwa hayaendi vizuri, Yesu wangu, achilia Mungu nuru, mambo yake aanze kwenda vizuri, mambo yake akaanze kwenda vizuri, mambo yake akaangaze, mambo yake akastawi, mambo yake yakang'are. Yesu Kristo aliye hai. Wakati mwingine amesema, Bwana, mbona mimi siwezi, sijui nafanyaje, nahitaji support, nahitaji mtu wa kunishika mkono ili nitoke hapa, nahitaji mtaji, nahitaji hiki. Mungu mpe neema, mkutanishe na watu, mwinulie watu sahihi wa kumshika mkono, mwinulie watu sahihi wa kumsaidia. Yesu wangu uketie juu mbinguni, kutana na huyu mama, msaidie Bwana. Neema yako sio kwa kawaida ikawe nyingi usiku wa leo. Kuanzia leo aanze kushangaa, vitu vianze kutokea, vitu vianze kuitika. Neema sio kwa kawaida ianze kuwepo ndani ya maisha yake, akakuone wewe kwa namna ajabu. Mahali popote ambapo alikuwa amesema natamani nikuone, Mungu akakuone. Yesu onekana, achilia neema yako kwenye maisha yake, achilia neema yako kwenye maisha yake, ukaonekane kwenye maisha yake, ukaonekane kwa watoto wake. Baba, tazama uzao wake, tazama watoto wake, watoto wake wanaotoka katika tumbo lake. Mungu kawatofautishe, ukawatofautishe, wakafanyike baraka, wakastawi, ikiwa ni kwenye masomo yao, ikiwa ni katika kazi zao, ikiwa ni kwenye eneo lolote la maisha yao, kule waliko, pale walipo, Yesu atofautishe, wajaze neema, kama vile ambavyo Mariamu tumbo lake lilizaa watoto, lilizaa mtoto ambaye alifanyika baraka kwa ulimwengu. Ninaomba Mungu na huyu mama anayenisikiliza wakati huu, tumbo lake likazae baraka, watoto wake wakafanyike baraka, watoto wake Mungu ukawajaze neema isiyo kwa kawaida. Ninaombea watoto wako wasihangaike kimaisha, wasiteseke, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema juu ya uzao wako, ninaomba neema juu ya watoto wako, ninaomba neema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba neema juu ya familia yako. O rabakamakori ya bosika, mahali popote ambapo adui alikuwa amesimama, neema ya wokovu ikasimame, neema ya ushindi, neema ya ustawi kwa watoto wako ikasimame. Mahali popote unapoisikia sauti hii, ninaombea watoto wako, ninaombea watoto wako, milango ya kuzimu isiyo na nafasi juu yao. Ninaombea uzao wako, milango ya kuzimu isiyo na nafasi juu yao. Ninaombea familia yako, milango ya kuzimu isiyo na nafasi juu yao. Ninazungumza na madhabahu kutoka kule kwenu, kutoka kule kwa baba wa watoto, zisiwe na nafasi juu ya watoto wako. Natangaza, ninaachilia moto juu ya hizo madhabahu, Ninaachilia moto juu ya hizo nguvu. Achia watoto wa mama huyu, achia maisha yao, achia masomo yao. Popote mnaponisikiliza, enyi madhabahu, natuma moto kwenye hizo madhabahu. Haijalishi ni madhabahu zina nguvu kiasi gani, imeandikwa, tutakachokifungua tutakuwa tumefunga duniani na mbinguni. Tukifungua tumefungua, tukifunga tumefunga. Ninazungumza na ninyi enyi madhabahu mliokamata watoto wa mama huyu, kule popote mlipo, popote mlipo, hizo nguvu zikaachia watoto, zikawaachia watoto. Ninawafungua watoto kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninawafungua watoto kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninakataa roho chafu juu yao, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza nuru juu ya familia yako, natangaza uhai juu ya watoto wako, natangaza neema ya kipekee juu ya familia yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Familia yako ikafanyike baraka kila mahali, ikajawe neema, ikajawe upendeleo. Yesu wangu aliye hai, achilia neema juu ya mama huyu anayenisikiliza katika jina lako Mungu aliye hai, ukamtendee makuu, familia yake ikajae amani, ikajae furaha, ukampe upendeleo, ukampe kibali, ukampe kustawi. Ni katika jina lako Mungu aliye hai. Ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa kumtendea mama huyu. Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Wewe unanisikiliza wakati huu, mama, mshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema. Mwambie Yesu, asante kwa kunijaza neema. Anza kushukuru mahali ambako ulitamani Mungu akujaze upendeleo, akujaze neema, akujaze kibali. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumwambia Mungu ninakushukuru. Anza kumwambia Mungu asante, asante. Mwambie Mungu ninakutukuza Bwana. Mwambie Mungu asante kwa neema nyingi. Mwambie Mungu asante kwa kunijaza upendeleo, kwa kunijaza kibali, kwa kunijaza neema. Sitakuwa mwanamke wa kawaida, sitakuwa mama wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Oh, endelea Mungu kunitofautisha. Mwambie Mungu siache kunitofautisha. Mwambie Mungu siache kunipa kibali katika maneno, katika kuongea kwangu. Mwambie Mungu usiache kunipa kibali, usiache kunitofautisha. Mwambie Mungu usiache kunijaza upendeleo katika jina lako Mungu aliye hai. Yesu, asante kwa ajili ya maombi haya. Haleluya, haleluya. Asante Mungu aliye hai. Asante Mungu aliye hai. Asante Mungu aliye hai. Pokea sifa na utukufu. Amen. Haleluya. Ikiwa unatamani kuambatanisha maombi haya na ya shukurani na shukurani yako, au unatamani kumgusa Mungu kwa sadaka, au kuna namna Mungu anakusemesha ndani yako baada ya maombi haya, ni maombi yenye nguvu sana. Kama unatamani kufanya hivyo, basi namba zetu ukiwa Tanzania ni 076 03 05 479. Narudia tena, ukiwa Tanzania ni 076 03 05 479. Jina ni Pius Rubinda. Ukiwa Kenya namba zetu ni 071 966 0032. 071 966 0032. Jina ni Leila Hali. Mungu akubariki sana. Oh, ninamwabudu Mungu kwa ajili yako. Ninamtukuza Yesu ninayemwabudu kwa ajili yako. Yesu wangu akajidhihirisha kwenye haya maombi, ukashuhudie kwamba kweli nimeona neema nyingine sio kwa kawaida, nimeona utofauti mwingine. Mungu amenitofautisha. Kuna mpenyo nimeuona, kuna mahali nimefika, kuna upendeleo nimeuona kwenye maisha yangu, nimeng'aa tena kama mama. Oh, vitu ambavyo vilikuwa vimenikimbia, aliyekuwa amenikimbia amerejea kwenye maisha yangu. Mungu akubariki.